Tunakuletea kocha wa viungo mpanda milima. Unamwona Aziz Ki alivyokuwa fit. Timu inakimbia dakika ya kwanza hadi ya 90 haipoi. Kwa wale ni watu wa mpira wamekaa chini wakagundua tatizo wamelisoma. Watupokea vibaya mno, hii timu inatisha. I swear to God, Yanga hii kwa kweli mashabiki wao ndio mashabiki wenye raha duniani. Kabisa. Huwezi kufurahi mtu anakuja hivi wakati una mechi naye. Ukiangalia leo biashara ya maji imekuwa ndogo kabisa. Kwa sababu gani? Mashabiki hawana pressure. Wametulia, wauza maji wanalalamika, watu hawajapoza injini. Muda wote watu wanashangilia. Kwa sababu gani? Wana uhakika timu wanayo. Kwanza ni TP Mazembe angetangulia timu yangu hapa sanje kwa mengine hapa tunazungumza.
Mchome, Mzize umemwonaje bao lake ambalo ametupia?
Clement Mzize ni bora tangu misimu miwili iliyopita, na mimi kama Mtanzania najivunia kipaji kutoka Tanzania. Unajua Tanzania tumekuwa nyuma sana kusapoti wachezaji wa kwetu, lakini Clement Mzize angekuwa haongei Kiswahili, Clement Mzize angekuwa anaongea Kiingereza, wallahi angekuwa anaimbwa Afrika nzima, au Kifaransa, akisema anambia bonjour.
Au Kifaransa.
Lakini kwa kuwa ni mtoto anaongea Kiswahili, watu mchukulia poa, maana kule ni mchezaji mkubwa vibaya mno.
Ndio. Ya.
Kama taifa inabidi tujivunie kuwa naye, na ni bahati. Na nitumie fursa hii kuwaomba uongozi wa Yanga wasimuuze, hata kitaka bilioni 5 ampe. Mchezaji mkubwa. Unaangalia goli lake la leo limerudisha timu yao kwenye morali ya kuendelea na mchezo, kwa sababu bila Clement Mzize kuchukua yale maamuzi, yale maamuzi ya utu uzima, kupigwa nje ya box afu kuna golikipa kama yule golini mrefu, oya so poa, amekunjuka.
Kweli kabisa.
Golikipa akaona akaikwepa, alizuga tu basi.
Pengine Pengine hicho ambacho amekionyesha Mzize ndio tafsiri kwa Wydad mpaka leo anamtaka.
Mchezaji ambaye alikuwa anaogopeka sana.
Wydad kwanza, Mzize kiwango chake sio kucheza timu ndogo kama Wydad.
Ah, timu ndogo tena Mchome.
Wydad timu ndogo sana, haipo hata klabu bingwa wala shirikisho, so level ya Mzize.
Ya, upo sahihi.
Mzize ni kucheza klabu kubwa kama Young Africans, Barcelona, Madrid, Manchester City, yani magoli ya mbali ndo level zake.
Ya. Ya. Upo sahihi. Ya, upo sahihi.
Jamani, ni mchezaji wetu tujivunie.
Ya, upo sahihi. Ya, kweli.
Yani Mzize sio level ya kucheza Wydad.
Makofi kidogo, makofi jamani, makofi. Upo sahihi.
Wydad ni timu ndogo. Walivyogoma kumuuza sio kwamba walimbania. Wydad ni timu ndogo, hawana level ya kumsajili Mzize. Kwa Mzize sasa alikuwa anashiriki mashindano gani? Msikalili Wydad. Mazembe sikapigwa huyu leo. Sasa chukua kombe la Afrika mara 5. Kwa hiyo inawezekana ni timu kubwa imeshuka. Clement Mzize level yake ni kumtafuta Bayer Leverkusen, mnamtumia picha zake na video.
Ya.
Mnamwona huyu Bayern Munich, mnamwona huyu Harry Kane haingii kwa huyu mwamu. No level zile Clement Mzize. Tuamini vipaji vyetu, mchezaji mkubwa yule.
Pengine Mchome gusa achio umeiona?
Unadhani leo Yanga ilikuwa bora sehemu gani? Yanga gusa achia mwanangu, ile ni slogan ambayo imekuja kupandisha morali ya wachezaji, ni slogan ambayo imekuja kurudisha Yanga iliyopotea.
Kashazungumzia.
Kiukweli nimejisikia faraja sana kukiona hichi kinatokea. Yanga daima mbele, Asanteni sana.
Nyuma mwiko.
Mchome, swali la mwisho. Mchome, swali la mwisho.
Okay.
Kwa namna unavyozungumza, lakini ukisoma comment mashabiki wa Simba walizishwi na wewe Mchome. Lifafanue hili, bado watu wanashaka na wewe.
Nisikilize jamani, kwenye simu kuna kitu kinaitwa next and swipe. Labda niwatafsirie, kuna sehemu ya kuruka na kupeleka mbele. Kwa lazima unisikilize. Sio kama nakukera, si uache. Sio lazima unaonipenda utanisikiliza. Wala chi.
Mchome, mzungumzie Kibwana Shomari amemdhibiti leo Oscar.
Kibwana Shomari.
Nisikilize. Mimi nawaambia tatizo kinachowakosti wachezaji wa Yanga wanaongea Kiswahili. Oscar Kabwit kabla hajaja Tanzania, wachambuzi wote walimposti wakasema leo kazini kwa Kibwana Shomari kuna kazi. Lakini unamwona Kibwana Shomari alikuwa anaenda naye juu, anashuka naye chini, hadi Oscar Kabwit anahama namba kwa sababu ni mtoto wa Morogoro, tunamchukulia oya oya. Wale ni wachezaji wakubwa jamani. Kama kisa ni kimo, Messi ana Ballon d'Or ngapi? Mbona ni mchezaji bora wa dunia? Kwa tuwape heshima wachezaji wetu, wanajituma na wanamwagika damu. Wale ni wazao, wale ni Watanzania, tuwape heshima. Mimi kiukweli ni shabiki wa Simba, lakini mchezaji mzawa akifanya vizuri najisikia faraja. Na ndio maana kipindi Ladack Chasambi anakaa benchi nilikuwa nalalamika. Unaona this time Barua anamweka benchi, nalalamika kwa sababu kile ni kipaji cha Tanzania. This time tuna mashindano mengi, wale wakipata match good time wanakuja wanatumika kwenye timu ya taifa ambayo inakuwa haina Simba wala Yanga. Shanisoma. Kwa hiyo Kibwana.
Mari ni mkongwe na ni mkubwa, anaendelea kuonesha ukomavu.
Kesho mna kibarua.
Mchome, mimi nilikuwa nataka nikupe maua yako.
Kizito. Nashukuru mama.
Wewe ni kijana ambaye umekuja kubalansisha mashabiki wa Tanzania.
Sogea pale mbele tukuone mama, sogea mbele hapa.
Njoo mpe maua, njoo mpe maua hapa Mchome.
Sogea mbele umpe maua yake.
Mpe maua yake Mchome.
Mimi naitwa Mama Kivumbasi wa Yanga.
Okay.
Lakini leo nataka nikupe maua yako. Umekuja kufanya mpira wa Tanzania kila mtu aupende, aone kama hauna uadui. Mimi nataka nikwambie hata hao wanaokuchukia kuna siku watakuelewa. Yaani kutoka Manara yule tulikuwa tunamjua katuleta kutuweka pamoja, umetuletea wewe.
Makofi jamani kwa mama.
Ni kweli, yaani nakwambia ule ukweli kwa sababu unavyoongea makocha wanavifanyia kazi. Ukienda kwenye mtandao ukimwangalia Mchome leo kaongea nini, unachukua point unaiweka, unaenda nayo uwanjani. Kwa hiyo mimi nataka nikupe maua yako Mchome, Mungu akubariki, endelea hivyo hivyo, kuna siku watakukubali.
Nashukuru.
Leo kwa mara ya kwanza kuna mashabiki walikuja wa Simba, lakini walikuja kwa ajili ya kuangalia mpira mzuri na wamekiri kwamba Yanga wana wachezaji na wachezaji.
Kiko.
Kwa hiyo anachokiongea huyu kaka mimi nampongeza na tuendelee kumtia moyo.
Bwana Mchome, kesho
Kesho mna kibarua Mchome.
Jamani, kesho sio kibarua. Kesho kuna msiba na matanga.
Ah, Mchome kiaje?
Mimi nawaambia. Unajua wale watu walipokuja huku tuliwafanyia ubaya ubwela. Tukawanyoosha, lakini tukasahau kwamba malipo ni hapa hapa duniani. Wewe sikiliza, mashabiki hawachezi mpira. Ubaya ubwela tuliwafanyia uwanjani, lakini haitokuwa mechi nyepesi hata kwao kwa sababu Simba pia tuna Jean Charles wa.